Saidia, umenipigania Bwana.
Zako jioni ya leo Bwana, umekuwa mwema kwangu tangia asubuhi Bwana.
Roho wako Mtakatifu kazidi kunitetea Bwana.
Baba, nimeona mkono wako wa heri juu ya maisha yangu, nalibariki na kuliinua jina lako Mfalme.
Nisamee dhambi na makosa Bwana. Nisamee Bwana, nisamee maisha yangu, nisamee kunena kwangu, nisamee Yesu kutembea kwangu.
Baba, nikajisalimisha machoni pako nikiwa mtenda dhambi, ninatubu dhambi na makosa mchana wa leo Bwana.
Samee Baba, Roho wako anisafishe Bwana, nitakazwe Baba, ninapoliita jina lako Yesu, mfalme wa ajabu.
Baba, nioshe nitakase na damu yako Mfalme wa ajabu, wewe ni Mungu unaweza.
Siwezi Baba bila wewe. Moyo wangu Yesu, moyo wangu Yesu ukakukimbilie wewe.
Nitakase jioni ya leo Bwana. Baba, takasa nafsi yangu, takasa kinywa changu Jehova, takasa mikono yangu Yesu, nikanene utukufu wa jina lako.
Moyo wangu Yesu Baba ukasonge karibu na wewe. Moyo wangu Yesu ukasame karibu na wewe Yesu. Wewe ni mwanzo tena mwisho, mfalme wa ajabu.
Asante Mungu, wewe ni mwema, wewe ni wa ajabu Adonai, na libariki jina lako Mfalme.
Nishike mkono Baba, mfalme wa ajabu. Nitakaswe Baba, nioshe tena Baba, nikubalike Baba jioni ya leo.
Wewe ni Mungu mwema mtakatifu, wewe ndiye kimbilio langu Baba, wewe ni ngome maishani mwangu, wewe ni mwamba usiotingizika.
Ni kwa wema wako Baba nimekimbia hemani mwako Yesu nipate kupona katika jina la Yesu. Ninakuja kwako Baba, kila misingi yote ya giza
Baba, ni asante, umekuwa mwaminifu kwangu Mfalme,
Thank you, oh my dear Father.
Baba mfalme wa ajabu niondolee Baba,
umenilinda, umenihifadhi chini ya
Tunaliinua tu jina lako
kila
uwepo wako.
Baba yetu.
mamlaka ya giza
Wewe ni
Tunalitukuza
adui ya
Mungu
tu jina
shetani
unaweza Mfalme,
lako jioni ya leo Baba.
haina uwezo Baba,
ninakuinua, wewe ni
Asante Mungu wa
nakataa kwa
Adonai,
ajabu kwa wema wako Baba.
jina la Yesu Kristo kila matamshi yote ya
ninakubariki jioni ya leo Bwana,
Asante Mungu wa ajabu kwa
shetani Baba,
ninakutukuza
kibali cha maisha juu yetu
mipango ya
jioni ya leo
Baba.
adui aliyo kinyume nami,
Baba. Hakika wewe
Tunaliinua tu jina
kila mitego ya
ni mwema,
lako Mungu
laana na
nani wa kufananishwa
Baba.
uchawi Baba, mishale
na wewe Baba?
Tunalitukuza tu jina lako Jehova
Nani wa
inayorushwa usiku wa manane
Jireh.
kulinganishwa na wewe Mungu?
Tunaliabudu tu jina lako Ebeneza.
Baba, kwa ajili ya afya yangu, kwa ajili ya maisha yangu, kwa
Baba, unaweza,
Asante kwa ajili ya
ajili ya huduma
wewe ni Mwokozi
ibada ya leo Baba yetu.
hii, kwa jina la Yesu
Mfalme,
Asante
Kristo,
wewe ni tumaini langu
kwa ajili ya kila mmoja wetu mahali
kila sumu ya adui inayotembea
Baba, wewe ni msaada
hapa Baba.
katika mwili wangu
wangu
Asante Mungu wa
Jehova,
Baba, unaweza.
ajabu.
nakataa kwa jina la Yesu Kristo.
Kimbilio langu ni wewe Bwana, tegemeo langu ni wewe Mungu.
Bwana ukaniondolee, Bwana ukaniweke huru Baba, nifunike kwa damu yako.
Baba, ukanijenge kwenye mwamba imara Baba.
Wewe ni mwanzo tena mwisho.
Yesu, wewe ni wa ajabu,
Nakuhitaji Baba, nakuhitaji Simba
Thank you Father.
unastahili Yesu,
Thank you my dear Father.
wa Yuda, nakuhitaji Ebeneza,
unastahili sala zetu Baba, ukainuliwe.
Unastahili sifa na utukufu Baba.
nakuhitaji jioni ya leo, nakuhitaji Yesu
Wewe ni Mungu mwema, wewe ni
Oh, Yesu.
Mfalme.
mwaminifu
Ushukuriwe Bwana, uabudiwe milele
Baba.
Asante Baba Yesu.
Ni asante kwa ukuu wako,
yote ni yako Jehova.
Asante Mungu wa ajabu.
Hakuna Mungu mwingine Baba kama wewe.
asante Yesu kwa uaminifu wako, asante Mungu kwa upendo wako.
Unastahili mfalme wa ajabu, katika jina la Yesu Kristo.
Wewe ni Mungu mwema mtakatifu
Nakataa kila mitego zote za adui,
Oh Yesu.
Baba, asante, unaweza.
nakataa kila mipango ya adui, nakataa kila ufalme wa giza,
We glorify your name.
Tumaini langu ni wewe Bwana.
nakataa kila roho za kuniandama, nakataa kila mitego ya ribozi, kila roho zote za siri, madhabahu mabaya katika jina la Yesu.
Baba, ukanivishe Jehova, ukanisimamishe Baba yangu.
Haina uwezo Baba, vunja Baba, ninaangusha kila mimo za giza, kila anga iliyojiinua kinyume Baba, tunaangusha kwa jina la Yesu, tunasambaratisha kwa jina la Yesu. Chochote Bwana kilichowekwa kinyume nasi kinachokutafuta maisha yetu, in the mighty name of Jesus, haina uwezo Baba. Jioni ya leo Baba Mfalme, tunakimbia kwako, maana kwako ndio kuna amani, kwako ndio tunajificha, kwako ndio Baba, wewe ndio una urejesho Baba.
Fanya mapenzi ya Bwana. Karibu Yesu.
Tupiganie damu yako ya Yesu ya dhamana kwa jina la Yesu Kristo.
Fanya mapenzi ya Bwana Yesu.
Sifa ni zako Bwana, usituache Mfalme.
Oh Yesu.
Mbingu yako ikatufungukie, mbingu ya afya, mbingu ya uhai, mbingu ya ulinzi Baba, mbingu ya kazi, mbingu ya maisha, mbingu ya ndoa Baba, ukatupiganie kwa jina la Yesu Kristo.
Oh Yesu, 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 Yesu. Ah, yeah, Yesu, Yesu. We worship you. We glorify your name, Father. Tunaliinua tu jina lako Baba.
Tunavunja kila mitego kwa jina la Yesu, in the mighty name of Jesus.
Tunalitukuza tu jina lako Baba yetu. Asante Yesu.
Whatever the enemy, Father, raises up against our life, oh God, you will have to set our standard, Lord. And this hour, Lord, oh Father, we glorify your name, oh God, because your name is above every name.
Asante Yesu.
The name of Jesus, oh God, our enemy shall bow down. Every arrow, every works of iniquity, every schemes of the enemy, Lord, every evil eyes, every evil covenants, Lord, be broken in the name of Jesus. Lord, we call unto your name, of Father, because under your arms, oh God, we are saved. Chini ya mikono yako Baba, tunapobebwa na wewe Yesu, tuko huru, maana Bwana wewe ndio mwanzo tena mwisho, hakuna mwingine Baba. Jioni ya leo Yesu mwamba wangu, wewe ndio taa yangu Jehova, wewe ndio mlinzi wangu Yesu, wewe ndio Baba tabibu wa karibu Bwana. E Bwana, usituache Mfalme, enda nasi kila saa, kila siku Baba, ni wewe Yesu. Kila siku, kila saa, umwaminifu Yesu.
Thank you, Jesus.
Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
Thank you, Jesus. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
Kila siku, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
Siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
Kila siku.
Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
Amen.
Thank you, Jesus.
Father, thank you as we are going to share your word.
Yes, Lord.
Let your word of God be the bread of our life. In Jesus' name we pray. Somebody say amen.
Amen.
Can you appreciate yourself for coming this evening service as you take your seats in Jesus' name? Amen. Father, heal me. Amen. Unaweza ukasonga mbele. Hizi viti hata za mbele, msonge mkalie huko mbele. Yeah. Take those positions. Praise the Lord. Amen. I greet you once again in the name of Jesus. Praise the living God. That's why this evening I want to speak about spiritual warfare on financial breakthrough. Praise the living God. So when we wake up in the morning, we are going to look for money. But sometimes I can ask someone, how long have you been chasing this money? Somebody can say, I have looked for 17 years, 20. And when you ask him, or her, what have you gotten? I say, nothing. Only the problems, ups and downs. Someone will tell you, I spend my money like this, I never got this. Praise the living God. And the Bible says, God will bless the work of your hands. And why is it not that your hands are not blessed? Is it the crime you have committed, or there is something that somebody has tied your hands? You know, your hands can be just open the way they are, but they are tied in the spiritual way. Praise the living God. And God has said, I will bless the work of your hands. But your hands is, there are some things when those money you are trying to chase, ikiingia kwa mikono yako inateleza tu. Haisimami. Alafu miaka yako inaanza kukuliwa. Unapata kwamba kuna miaka imekuliwa. Ndio mwimbaji akaimba akasema, miaka yangu iliyokuliwa. Sasa kuna miaka inakuliwa na inakuliwa katika hali fulani ambayo hauwezi ukaiona huyo mtu anaikula, lakini iko inakuliwa. Praise the living God. Ukitaka kujua kuna miaka inakuliwa, ni wakati sometimes unakaanga chini unaanza kufanya hesabu. Bwana Yesu asifiwe. Ambie jirani yako, hesabu ya Mungu usifanye, fanya yako. Ya Mungu ukifanya unaamusha vita. Ati letako kalamu tuandike tuone. Onako hii. Ni mingi. Na amekupa uhai, amekupa kuishi, ni wewe amefanya nini? Bwana Yesu asifiwe. So hiyo utakuwa una encourage witchcraft itakuja kwako mwenyewe. So financial constraint inaweza kukupata if you are not steady. Na watu wengine wamejiletea wenyewe. Number one, if you want to know, and you need to be very careful, every time God has blessed you with money, unapatanga watu kwa barabara, they are called beggars. Say a beggar. Then wewe na hiyo huruma yako unachukua pesa unapatia huyo mtu kwa kale kasahani. Let me tell you, other people have gone, wametokea kwa nyumba ya mganga, wametibiwa usiku yote to come and beg. So it is a demonic trap that has been put there to trap people's finances. It is a demonic assignment. The devil has assigned a beggar to go and sit somewhere so that I'll be begging people's money. And when your money is being taken to that plate, they go and take it to the house of the witch. So that every time when you get money, You are just enticed with your emotion to give out. Ndio unaona unapatanga pesa zako, wewe ulihurumia mtu ako kwa barabara na hata ulikataa kuja kutoa kwa kanisa, ukahurumia mtu alikuwa kwa barabara, ukasema wacha nipatie huyu 50, wacha nipatie huyu 100. Inakuderail your financial stability. I'm trying to show you why are you suffering. Sometimes you are suffering because the Bible says in the book of 1 Timothy chapter number 4, somebody to read for me so that I can go back to my text. 1 Timothy chapter number 4. Unaanza kulaumu tu, mi pesa haisimami. Na ni kale kahuruma tu ulikuwa nako, Alex. Ati umepata mtu amekunja mguu hivi, unaenda unatupa pesa pale. How many of you have ever given money on a roadside? Rebecca, have you ever? 20 bob, 50. But ningekwambia Rebecca, kujanga asubuhi ukiwacha pesa hapa 20, utaona ni gharama. Lakini ukipita pale unakuwa haraka sana kuachilia. It's a good will you are doing. Lakini you might be doing something good at the wrong place, at the wrong time. First John. Amen. Financial constraint, financial witchcraft. People are suffering. Money is not enough. You get money, you get a problem. You get money, money is withered. It goes like the wind, as the tree is being withered by the wind. But pesa inaburuka tu. Yaani unasikia Manu amekuachia yako tu ka 3,000. Anakuja kama katika yako 1300 na unashangaa hata nimefanyia nini? Yaani ni kama inasema aje?
The book of First John chapter 4 verse 1, the Bible says, "Dear friends, do not believe every spirit, but test the spirits to see whether they are from God, because many false prophets have gone out into the world."
Yes. Praise the living God. Do not believe every spirit, because there are people who have gone out to be. Their false prophets have sent people to be the traps. You know, somebody when he's begging for that emotion and you see this person in the way ako, sutamhurumia. You love what we call sympathy. But there is a false wood somewhere that have been assigned to this person to go and beg. And some of you, your money were taken to the grave of a poor person. Sasa wewe ukichukuliwa pesa yako iende kwa mganga na huyu peka, sababu amechanjwa ndiye akuje wasanye. Sasa pesa yako ikienda kwa mganga and you don't know how to remove your money to the witch, ndio unaonanga uko mbali Nairobi, but somebody already in the spiritual realm, kwa sababu pesa yako ishanuka kwa mganga, wewe kurogwa ni rahisi, mikono yako kupatikana because already umeipeleka kwa mganga, imeenda indirect way. They can manipulate you financially in an indirect way. Many of you, you have been witched indirectly. No one you gave. Kwanza kwa watu wa kwenu, wewe ni mgumu kuwapea, lakini kwa barabara hapa unapeana. Do you know all the people that are on the road are not the true beggars? Praise the living God. Ama kama umewahi enda kwa diviner ukaacha pesa yako pale, ama uliwahi enda kwa mganga ukaacha pesa na hukujitoa, so ulitoka wewe ndio, lakini financial yako haujajitoa. So unapatanga kwamba the moment you get the money, it's like now that you have started the war. Unaanza vita na shetani. In attract the problems inaanza kukuja. Praise the living God. So the Bible says in the first book of John, kwamba we need to test the spirit to understand what type of the person are you giving. Hata wewe mwenyewe usikuwe na time kama unataka kusaidia huyo mtu, si usaidie huyo mtu ukimuuliza, na wewe ulipatikanaje kwa hii hali, maisha yako ilikuwaje? You have time to have to interrogate that person. Praise the living God.
So wewe na roho yako safi, na hata umeacha kanisani. Bible inasema kwanza ukiwa na kanisa, Biblia inakuruhusu anza na watu wa kanisa. Rebecca, kama unataka kuanza kusaidia watu nje, ndio uanze huko, ukimbie huko kwa inaitwaje kijiji yetu, sokoni. Anza na ndani hapa. Usianze na soko. Kuna ndugu mmoja alikuwa Mungu amembariki na tukawa amebarikiwa. Nikamkatasha nikamwambia, unaendanga unanunulia watu chakula kwa chalo. Nunua unga ulete hapa. Hakusikia. Akipita wanamwona, mazee, wewe unapea mtu 200 unafikiri anaenda kukula, anaenda kwa nyumba ya chang'aa. Chang'aa zingine zinauza kwa kutumia uchawi. Si anapeana 50 bob. 50 yako inakwama pale. Na hapa umeacha nyumba ya Bwana iko wazi. So katika huyo mtu anapeana chakula, mtu anaenda kukula, sawa, anakula kwa roho safi. Hujafanya makosa. But let me tell you, kama hiyo pesa haujainenea, let me tell you, kama hiyo pesa hujainenea, si wewe unamhurumia, si ulikuwa unamjua, kama ni kutembea ulikuwa unatembea naye, mlikuwa mnakunywa naye. Sasa wewe unamhurumia kumpatia kitu. When you give that person, inakuwa sasa point of contact ya enemy kukustrike, whether you like or not, for you to go where they were ni rahisi. Ndio unajikutanga tu mtu alikuwa mzuri hapa, dakika mbili anapatikana mahali alikuwa. Anaanza kufanana na hawa watu, anaanza kunywa tena pombe na hawa watu, anaanza kukaa kama wao. When you walk with the weak, they will make you weak. Praise the living God. So you need to be very sensitive in spirit. And I don't know why I want to speak about this financial constraint, because this is what has brought us even to this city. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kuna watu tukienda nyumbani unapata tu wanakaa vizuri. Unajua tulitoroka nyumbani tukafikiria maybe wachawi wako nyumbani. Nilienda nyumbani bwana. In fact nilikuta mimi navaa mtumba. Sikuonako watu na mitumba. Wamama walipotoka chama hivi wamejapanga manguo mpya mpya. Mpaka nikasimama hivi nikauliza, kauliza shemeji yangu, yani wakasema sisi tulitoka kwa mtumba. Yani mpaka nikafikiria na wachawi wako nyumbani. Hey, nikajua hapa kuna shida. Bwana Yesu asifiwe. So the Bible says, I will bless the work of your hands. Anything you touch, I will have to multiply. Why are we being drained? What is not happening? What is taking what belongs to us? Ni nini inachukua vitu zetu? Praise the living God. So we must be very sensitive. We must know where we plant. Don't be planting anyhowly. You can plant to a person and tomorrow you become a beggar like that person. Kuna lady alikuwa na supermarket mzuri sana. Wakapata mama mwingine kwa barabara, akaona tu acha aende ampatie pesa. Alipopea huyo mama pesa, kumbe huyo mama alikuwa assigned na mganga kwamba akaenge hapo, ndio pesa ya matajiri akimpea kama 50 bob, 100 nini, ndio mganga. Sasa hiyo wakati unampea pesa hiyo, mimi nakwambia unapotezanga tu pesa. Sasa huyo mama alipompea pesa, akaona tu kwa supermarket yake pesa ikafanya nini? Ikaanza kupotea. Wamefunga lock hivi. Akiamka asubuhi pesa hakuna. Wakaenda hivyo, pesa ikaanzanga kupotea. Maiona mtu pesa inapotea ovyo ovyo. Mara unaibiwa kibeti, mara pesa uliweka hapa 200 hakuna, mara unachomolewa na mganga nini, pickpocket anakuchomoa, mara simu inaenda. It is because kuna assignment fulani imekuwa detected. Sasa wewe unakuwa demonic promoter. Hauwezi ukakaa na kitu kizuri, inakuondokea kwa haraka. Iwe ni simu, huwezi kaa nayo, dakika mbili simu imeenda, inaanguka chini, pa, inapasuka. Uanze kutafuta ingine tena. Something is pursuing your life. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Jeremiah akasema kuna vitu vinanifuata, nimekimbia hapa na pale, kuna vitu vinanifuata. They can monitor you, they can monitor you. They have what we call a demonic mirror.
So they can monitor you, they can come closer to you, and they can fight you to distrain you. Wanakukausha financial. Hakuna kitu utawahi fanya ukasimama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atakaze kazi ya mikono yako. Nyosha mikono yako, sema Bwana Yesu, mikono yangu itakazike, nifungulie Bwana, vitu zangu hazitaniondokea kwa jina la Yesu. Praise the living God. Hallelujah. So kuna watu wengi wanaweza kuwa assigned wakaanza kustruggle financially. It is because they lacked wisdom. It is because there are people they have met them in their life, na hawa watu ni maadui wa Mungu. Sometimes you can get a friend who is the enemy of God, na wewe unajaribu kuhelp. Sijasema usisaidie watu, but let the Spirit of God ikuambie saidia huyu. You can be helping somebody ambaye ni enemy wa Mungu. Mungu, mtu alikosana na Mungu na wewe ndio unataka ndio unaonanga most of the time nakwambia ukitaka kufanya kitu come and ask me. Niulize. Kwa sababu mimi ndio shepherd. Hata wewe unapata tu mtu kwa kijiji ati unaanza unatoa tu nguo yako unaanza kumvalisha. Let me tell you, utavalisha pepo. Utavalisha pepo na itatembea na wewe. Praise the living God. Be very sensitive. Unaonanga hata watu wengine ati anachukua nguo, anaichukua hizo manguo za watoto wake nini nini, anapeleka children's home. Wewe unajua wale watoto wa children's home, huyo mtu aliweka hiyo children's home alikuwa na nia gani? Wengine wameweka pale, they do human trafficking. Wengine waliweka pale wanafanya vitu zingine ambazo si sawa. It is a demonic trap. Not every kitu unayoiona ni ya Mungu. Try to interrogate. Have the basics background, foundation ya kujua hii kitu napeleka pale, na before upeleke kuja uiombee. Ndio niliambia huyo mpendwa, nilimuonya mara tatu hakusikia. Wachanga kupeleka vitu zako na gawagawa. Ndugu, kuna watu kwa kanisa, wewe unaenda unatoa manoti kubwa, unatoa 500 kuleni. Nikamwambia kuna watu kwa hii kanisa, ukishaondokea pale utoka. Hakusikia. Alinipuuza. Alikuwa anafanya kwa uzuri, but hakujua the trap the enemy alikuwa amemwekea. Praise the living God. So before you do something, you need to ask God, can I do this? Bwana Yesu asifiwe. We need to be sensitive in spirit. If money is the answer done of hapa duniani, is the answer of everything under the sun, si ndio? Which means we need to be very sensitive. And then we know what the Lord has directed us, don't do it. So you just take the money. Unapeana tu, mtu anahubiri kwa gari, katika jina la Yesu ninafungua milango, anatoa jasho, anajipanguza. Wewe unatoa sadaka yako 50 huko, unaenda town, basi inafanya hivi, unaweza kutoa sadaka yako, unatolea nani? Do you know that person? Wengine wanapeleka kwa kaburi ndio kesho mtoe zaidi. Hawana kanisa. Injili amemwaga sawa. But when you ask them, they don't have the church. Jumapili utampata tu aka anazunguka zunguka town. Na huyu pastor vile anatoanga jasho na suti. I'm telling you something that I have witnessed. Niko na exposure nayo. Usituone tunanguruma kwa hiyo magari ukafikiria sisi zote ni wachungaji na tuko na hata wana. Nilipoanza kuhubiri huko ndio nikajua. Unauliza mtu, bwana, ndugu mpendwa, na wewe uko wapi? Ati Bwana alinituma kwa magari, hakuna. Sasa unapata mtu ameshikika tu, hana madhabahu. Sasa akipata huyo kwa gari anatoa. Na wakati utapata shida. Bwana Yesu asifiwe.
So you need to be very, very much sensitive. You need to pray. And the Bible says, whenever you lack wisdom, let you pray that God to give you wisdom. Huyo mpendwa angesikia, maana sijui waliona pengine tulikuwa na haja na pesa. No, nilikuwa najaribu kumwambia you are here. When you do this, you will go back where you are. Nikipita huko Snake Park namuona, naona mke wake nalia machozi. Sema Mungu, kazi hii tulifanya, uchafu huu wote, Bwana tusaidie. Bwana Yesu asifiwe. So kuna watu wameenda wakakamatwa na shetani kwa sababu hawakuelewa, kwa ajili ya marafiki, kwa ajili ya kupeana vitu zao mahali ambapo haikutakikana. Tumekuwa tukishare na wapendwa wengine, nikawaambia Daudi makosa yake in the book of 2 Samuel chapter number 24. Najua hakufanya makosa ingine Rebecca. Alifika mahali akaona, wacha nisabueko maaskari wangapi niko na wao. Mungu akaangalia Daudi hivi akasema, mimi ni Mungu wa Israeli, nimekusaidianga hii vita yote unashinda. Kwani unafikirianga ni maaskari hawa ndio unakuanga na wao? Daudi akaanza kuhesabua, akasabua, akasabua. Alipomaliza tu hivi, Mungu akamuuliza, ulikuwa unasabua nini? Kwa nini watu wengine pesa haisimami kwa mikono na Mungu hawezi kuaminia pesa? Ni kwa sababu walifanya nini? Hesabu. Ukifanya hesabu kwa vitu za Mungu, na leo nataka niwaonye kama wewe ni mtoto wangu, usiwahi fanya hesabu kwa kitu ya kanisa. Usiwahi fanya hesabu. The moment Daudi alifanya hesabu kwa vitu za Mungu, Mungu alimwambia, okay, sasa mambo ni matatu. Umefanya hesabu yako. Sasa kuanzia kesho ni wewe. Ugonjwa itakuja, jitetee. Maadui watakuja, jitetee. Njaa itakuja, jitetee. Ndio unaonanga mtu mwingine, Mungu anapopata shida, Mungu anakosa kumsaidia. Na huyo mtu anaendaga kanisani. Kikaa vizuri, kuna mahali alifanya hesabu ya Mungu. Na ukimuuliza kwa nini hukufanya hesabu yako wakati mtoto alikuwa mgonjwa, si uanze na hiyo. Wakati njaa ilikukula, wakati ulikuwa na pesa iliibiwa, fanya hiyo. Don't do hesabu ya Mungu. The moment unafanyanga hesabu ya Mungu, the moment Mungu anakuondokeanga. I wish hii ingekuwa Sunday. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini pesa zetu hazisimami? Utakuwa umechokosana na Mungu na hesabu. Another thing ambayo inafanya financial yetu inakuwa na shida, it is the time wakati Mungu amekuambia leo hii nataka ufanye kitu fulani, alafu mtu anakuja kuambia hiyo ni mingi. Siku ingine Rebecca, ukikaa na mtu na unasikia anataka kucomplain, oh sijui hiyo 200 ama 500 hiyo sijui nini, toroka huyo mtu kwa sababu utarudi kukaukiwa. Kuna siku utakaukiwa, utakuwa unaitisha hiyo 100. Mungu ataangalia Rebecca na wakati mlitoa ya matanga, mbona Rebecca hakucomplain sana? Alitoa haraka haraka. Na wakati mtu fulani alikuwa anagonjeka hospitali, mbona hukucomplain sana? So the moment wewe unaanza hivyo, na Mungu anaangalia, anakuja anasema okay, na anakungoja 10 years. Saa ile umesanya imejaa. Saa ile umesanya imejaa. Amen. Itumia vibaya. Mnakumbuka mfalme alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa nani? Mtoto wa Nebukadnezar alikuwa anaitwa nani? Belshazzar. Alifanya nini? Alichukua vikombe za dhahabu za Mungu. Amen. Akaenda akakunywa nini? Pombe. Kitu ya Mungu ni ya Mungu. Ni kama hawa vijana saa hii tumewaaminia hii keyboard, alafu watoke na hii keyboard ndio hao usiku wanaenda ati wanaenda kucheza matanga disco matanga mahali. Sikia Paul mwenyewe sasa wamempea 1000 ting ting.
Nakwambia kile kitatendeka, kile kitatendeka. Mene mene tekeli na peresi. Mama Kilindo, umeomba Mungu akupee kazi na leo kazi ukaipata, ukasema Mungu ukinibariki ndarudi, alafu unaenda kunywesha watu pombe. Mene mene tekeli na peresi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo ndio mtu amejiwitch financially mwenyewe. Tunapata financial constraint kwa sababu mtu ahadi yake na Mungu kuna kitu aliacha. Ndio uone hakuna mtu anarokanga mtu. Adui wa mtu ni we mwenyewe. Mama Kilindo, saa zingine ni sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. And I came to realize kitu yenye shetani ilifanya akatoka juu mbinguni akarushwa hapa duniani. Hata si ati shetani aliua mtu. Mlisikia shetani ameua malaika mwingine huko juu mbinguni? Ah ah. Na hata nikagundua hata ukiua mtu unaweza samehewa. Hata uibe nini unaweza samehewa, bora utubu, na utubu kweli kweli unaweza samehewa. Lakini kuna makosa ambayo Mungu hawezi akakusamea. Inaitwanga nini? Kiburi. Pride. Nasema unaweza fanya makosa ingine Mungu akafanya nini? Akakusamea. Lakini kuna makosa inaitwanga kiburi, ama kwa Kiingereza tunaita pride. Paul, tumesema tufike saa 9 kanisani, wewe unasema si lazima niende. Hiyo ni kiburi. Na mwenye amekunywa pombe akatubu vizuri atasamehewa, lakini wewe tu kwa hiyo kiburi. Shetani, ukisoma Isaiah 14 chapter number 14 verse 12, anasema ati alisema nataka kuwa kama Mungu na nikae juu ya Mungu. What is killing many people, financial constraint, is because of pride. It's my right, it's my heart, my sweat. Amen. Whenever it comes to the things of God, you want to argue. Pride. You want to be seen. Pride. Shetani alitaka kusikiwa na alisababisha malaika wenye walikuwa innocent, the third of them, three third, three quarter ama three third, wakaanguka tu. Kuna mtu akiongea kitu mbaya kuhusu mambo ya Mungu inaweza kukuletea shida kwa maisha yako. Na let me tell you, unaona hata mtu akikuja kwa nyumba yako Rebecca, alafu anaanza kusema unajua kanisani juzi tumetoa pesa ingine, ama tunaanza kudiscuss mambo na wanaongelea kwa nyumba yako, unajua wako naacha nini kukaukiwa kwako. So mtu atasema wewe toka uongelee nje. Hata kwa biashara yako, watu wakikuja mahali unafanyia kazi, alafu mwanze kupiga mshene, mnasema mahali mnaabudia, mimi nakwambia ni shida wanaacha kwako. Nasikia tu mzee kazi anakuambia kazi imeharibika nini? Si ulileta mshene, mkaanza kudiscuss. Unasikia mzee anaanza kukaukiwa. Praise the living God. I wish this could be a Sunday. Lakini Bwana amesema niitoe kwenu. So watu wengi financial zao zinakuwa constrained. Hiyo inaitwanga spiritual witchcraft. Wachana na mtu apige kelele. Spiritual witchcraft inatupata kwa sababu sisi wenyewe tulianza. Whenever you argue according to the things of God, yaani mambo ya Mungu inatakana unajiachilia kama trailer yenye inateremka kwa mteremko free. Amen. Forgive me Lord. Ambia tu Bwana nisamehe. Ambia Bwana nisamehe. Mara nyingi Baba, kuna mambo nimediscuss, kuna mambo nimenena. E Bwana nisamehe kama mchungaji. Baba, kuna hesabu nilifanya haikupendeza Bwana. Bwana nisamehe. Nioshe Baba kwa damu yako. Nifungue Yesu, nisamehe Bwana.
Kuishi kwangu Baba na kutegemea wewe Bwana, usinipite Mwokozi, na kuhitaji saa hii, na kuhitaji Baba, nioshe Bwana, damu ya Yesu, damu ya dhamana, damu ya mwana kondoo Yesu.
Yes.
Usinifiche uso wako, usiniondolee Roho wako Mtakatifu, usiniondolee Baba.
Thank you, Father. Asante Baba yetu. Asante Mungu wa ajabu.
Baba unisamehe Yesu, mikono yangu e Mungu, unioshe Baba, nahitaji nirudi kwako Yesu.
Asante Ebenezer. Asante Yes. Worship you, Father. We glorify your name, Almighty Father.
Ni wewe mwamba wangu Yesu, ni wewe.
Tunaliinua jina lako Baba.
Kwa jina la Yesu Kristo, kila misingi mibaya, kila misingi ya adui, kila misingi ya shida, kila misingi ya uganga, ninakataa kwa jina la Yesu.
Tunalitukuza jina lako Baba. Usituache Mungu wa ajabu. Tuondolee majivuno Baba. Tuondolee kiburi Baba. Tuondolee majivuno Baba. Tunakataa.
Navunja kila nira, vunja kila nira Baba, vunja kila maagano, vunja kila uchawi, vunja kila ushirikina, kila mapepo ya delay kwa jina la Yesu Kristo.
Tunavunja. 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 Oh yes. Kwa jina la Yesu Baba.
Chochote ambacho Bwana adui alipanda kwangu kwa jina la Yesu Kristo hakitafanya kazi.
Tunakataa. Tunakataa. Kwa jina la Yesu Baba.
Kila mishale, kila maneno mabaya yaliyotamkwa usiku wa manane, kila sumu ya adui iliyonipata mimi kwa jina la Yesu Kristo pate kusambaratika kwa jina la Yesu.
Tunalivunja. Tunakataa. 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 Oh yes. Kwa jina la Yesu Baba. Ishindwe. Ishindwe.
Haina uwezo, haina mamlaka kwa jina la Yesu Kristo.
Ishindwe. Ishindwe. Kwa jina la Yesu.
Bwana unitetee, Bwana tetea watoto wangu Baba, tetea kanisa, tetea Baba ibada hii, tetea ushirika huu kwa jina la Yesu Kristo.
Ishindwe. Nitetee Baba. Oh yes. Asante Baba.
E Mungu nisaidie, Bwana uniongoze.
Oh yes. Thank you Father. Niongoze Bwana.
Tabibu ni wewe Yesu, wewe ni Mungu mkuu, bila wewe siwezi, na kutegemea Bwana, tulia karibu na wewe, unaweza Baba, natosha Jehova, kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo Bwana. Wewe ni Mungu Baba. Bila wewe hatuwezi Baba. Asante Baba. Asante kwa ukuu wako Baba. Asante kwa kibali cha mwisho Baba. Asante kwa wema wako Baba.
In the name of Jesus, I break every covenant, I break evil spirits, kila maagano mabaya pate kuvunjika kwa jina la Yesu.
Asante Baba yetu. Asante kwa nguvu zako. Asante kwa neema zako. Asante kwa ajabu. Oh yes. Tunakataa.
Wewe ni mwaminifu, Simba wa Yuda.
Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Baba asante, ushukuriwe Baba, pokea sifa Jehova na utukufu.
Asante Yesu. Oh yes. Pokea sifa Baba yetu na utukufu Baba.
Thank you Lord.
We worship you Father. Asante Baba yetu.
Asante Yesu.
Asante Yesu. We worship you Father. We glorify your name this evening Father. Tunaliinua tu jina lako Baba yetu. Thank you Jesus.
Wewe si tukufu na heshima Bwana
Ni zako
Yahweh,
ni zako heshima.
usiye ewe Mungu wangu, ni Mungu nyakati zote.
Wewe
Ewe ni Mungu wetu,
ni Mungu unayeweza.
wewe ni Mungu, wewe
Wewe ni Mungu wetu,
wetu,
ni Mungu unayeweza.
ni Mungu nyakati, katika jina la Yesu. Mighty name of Jesus. Kila spirit ya kukuibia kwa mikono, kila spirit ya delay, kila spirit ya uchawi, kila spirit iliyofunga mikono yako, ninakataa kwa jina la Yesu.
Thank you Father. Ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Baba, nafungua mikono hii. Baba, nafungua kazi ya mikono katika jina la Yesu. Kila spirit ya diversion iondoke kwa mikono hii kwa jina la Yesu Kristo.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Navunja kila nira, navunja kila maagano, navunja kila uchawi kwa jina la Yesu Kristo, pate kuondoka kwa jina la Yesu.
Wewe ni Mungu wetu,
Ninafungua mikono hii mahali ambapo ilinyamaza, mahali ambapo ilifungwa, roho ya utelezi, roho ya kufanya kazi mzito na hakuna matunda ndani mwake.
ni Mungu unayeweza.
Nakataa Baba, miaka ya kukuliwa, miaka ya hasara, miaka ya Kutokufanikiwa, toka kwa maisha yake, toka kwa nyumba yake, toka kwa nyumba yake, toka kwa maisha yake.
Wewe
Kila kazi ya kung'ang'ana, kila kazi ya kukosa faida, kila kazi ya kutokufaulu, kila kazi ya hasara, out! Mighty name of Jesus. Baba, ukafungue mama huyu, fungua mikono hii, mapepo iliyoshika pesa, mapepo iliyoshika finance, mapepo iliyoshika kazi, Baba ikaondoke, toka kwa maisha yako kwa jina la Yesu. Ninakufungua kuanzia leo, hautang'ang'ana kwa jina la Yesu. Baba, nafungua mikono hii, kila mapepo ya uchawi iliyotoka kwenu, iliyofuata maisha yako, ninaangusha hiyo nguvu, naangusha hiyo madhabahu. Come out, come out, come out kwa jina la Yesu. Ninavunja kila nira kwa jina la Yesu. Hakuna roho itakula vitu zako. Kila roho ya kukaukiwa ninaiondoa kwa nyumba yako, naitoa kwa mume wako kwa jina la Yesu. Kila roho ya madeni ninaihamisha, haitaonekana kwako. Kila madeni iliyosukumwa kinyume katika jina la Yesu haitaonekana, ninaipinga kwa jina la Yesu. Miaka yako haitakuliwa na adui, miaka yako haitakuliwa na wachawi kwa jina la Yesu. Baba, ninafungua maisha yake, hiyo nyumba ijengwe, hiyo shamba inunuliwe, hiyo nyumba ishe kwa jina la Yesu. Leta milango ya baraka, mikono hii inashika vitu vizuri kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu nakataa kila roho ya vitu kuteleza katika mikono ya mtumishi wako. Kila roho ya madeni toka kwa nyumba yake, toka kwa watoto wake, toka kwa maisha yake. Kila roho ya kukuliwa miaka, vitu vikiteleza, kila roho ya vitu vizito vinatokea Baba, vinakula pesa yake kwa jina la Yesu. Hiyo milango ya adui Baba naikataa, ila milango ya umasikini, ila milango ya kung'ang'ana kwa jina la Yesu. Mikono hii Baba abarikiwe mjini na kazi ya mikono yake kwa jina la Yesu. Na faulu Bwana, na afunguliwe na watoto wake, na wanunue na wajenge kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninapomoa Bwana kila roho ya ibilisi, kila roho ya uchawi kwa jina la Yesu, iondoke kwako, iondoke kwa maisha yako, iondoke kwa watoto wako, iondoke kwa nyumba yako kwa jina la Yesu. Roho ya madeni toka, roho ya madeni toka, roho ya kung'ang'ana, roho ya kuhangaika, roho ya kuombaomba, roho ya madeni, roho ya kung'ang'ana, toka kwa nyumba yako, toka kwa kazi yako. Kila kifungo ya shida in the name of Jesus iliyozuia hiyo kazi Baba ninavunja kwa jina la Yesu. Hiyo anga iliyozuia kwamba asipate kazi, kwamba asifanikiwe, hiyo kamba ya uchawi wache ikavunjike, wache ikavunjike, wache ikararuke, iondoke kwa nyumba yako kwa jina la Yesu. E Mungu kamsaidie, e Mungu kamponye, e Mungu kamfungue kwa jina la Yesu. Ninatangaza nguvu za Bwana kwa nyumba yako kwa jina la Yesu. Pokea amani, pokea kufunguliwa, pokea kazi, pokea kazi, pokea kazi, pokea kazi ya pesa, pokea pesa kwa jina la Yesu. Ufanikiwe na watoto wako na nyumba yako. Hiyo laana ikakuondokee, hiyo laana ikavunjike, hiyo laana ikabomoke kwa jina la Yesu. Bwana akakuinue kwa jina la Yesu. Bwana akutende mema maisha yako kwa jina la Yesu. Chochote unachohitaji Bwana akakutane na haja ya moyo wako. Mwaka huu kibali cha Bwana kiwe juu yako, utafanikiwa katika mji huu, maana maisha yako itakuwa juu kwa jina la Yesu. Hautalia, hakuna kung'ang'ana. Uwe mtu wa kwanza toka kwa jamii yenu, uwe mtu wa kubarikiwa kwa jina la Yesu, na kibali chako na maisha yako na uzao wa tumbo lako Bwana akuinue in Jesus name.
Unaweza, unaweza Bwana,
Unawe kwa jina la Yesu. Be blessed. You never lack in your life.
unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana.
Inua tu mikono yako. Baba, ni asante. Tunakushukuru kwa ibada hii. Baba, sio ati sisi ni wazuri, ni kwa neema yako tuko hapa.
Jesus.
Mungu, tunashuka chini, tunanyenyekea ili Bwana utubadilishe.
Yes, Lord. Yes.
Tuondolee Baba kila moyo wa kujiinua, tupe moyo wa damu na nyama, moyo wa kushuka chini, moyo wa maombi, moyo wa kushukuru, moyo wa msamaha, moyo wa kutubu. Bwana, tutengenezee usiku wa leo tunapoenda nyumbani.
Oh, Jesus.
Bwana ukatubariki, Bwana tuongoze. Asante Bwana, neema yako itoshe. And may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit
be with us now and forevermore. Amen.
God bless you. Salamia mtu mwambie karibu sana.
Shalom, shalom.